Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Waswahili wanasema kwamba kilio na mwenyewe. Sasa hatimaye lile bifu la Zari pamoja na Wema limepata mwenyewe, na kwa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kuingilia bifu lile na kuamua kumchamba Zari kweli kweli, kitendo ambacho kimemfanya Zari huko aliko na kuamua kujiita kubwa la maadui na kusema kwamba jikusanyeni kijiji kizima, lakini mimi niko peke yangu, afu mimi ndo kubwa la maadui, tuone mtanifanyia nini. Da, mambo yanazidi kupamba moto na haijulikani hii bifu itaisha lini, kwa sababu tayari dada mkubwa ameamua kuingilia. Kupitia Instagram page yake Mange ameamua kumchana Zari na kumwambia kwamba unamsema sana Wema, alafu mbona Wema naye unaniangusha, unakubalije kutukanwa na li mtu fulani tu limevimba vimba limejaa mwili. Watu wakasema da, ila wanawake msoko mna mwili mnagubu nyie. Sijui tu inakuaje. Kupitia Instagram page yake Mange aliposti picha ya Wema pamoja na Zari na kuandika kwamba hivi Wema unachambuaje na Zari, lakini unajua sikuelewi, yaani Zari anakubul kabisa na wewe unamwangalia. Mbona kuna ishu nyingi za kumchamba huyo, anakusema huna mafanikio, yeye ana mafanikio gani zaidi ya urithi? Yaani Ivan alivyokuwa hai, mbona hakuwa na ofisi au kazi? Alikuwa anadanga Afrika nzima. Angekuwa successful wakati Ivan yuko hai, basi angekuwa bosi, ila alikuwa hana tofauti na wadangaji wengine, hakuwa hata na ofisi ya kwenda. Ungemjibu mwambie na wewe ukiolewa mumeo akifa utapata mafanikio, umri bado unakuruhusu. Hata Lulu leo majizo akifa atakuwa bonge moja la tajiri wa kike. Zari mwenyewe atamwamkia. Ungemwambia huo utajiri wa kuvizia mwanaume afe, kila mwanamke anauweza. Ebo, anakuambia umebaki kichwa kama boflo. Si bora wewe umebaki kichwa kama boflo kuliko yeye aliyebakia mwili mzima kama tembo. Anadhani tunadanganyika na picha zake za Insta wakati tumemuona alivyo mkubwa kama tembo, mpaka Mama Dangote alitaka kuzimia kwa Da, ujasiri unanishinda kiukweli. Anasema kwamba mpaka Mama Dangote alitaka kuzimia kwa mshangao, maana hafanani na picha zake za Insta. Ungemwambia tunamfahamu Zari wa Dar tu, lakini si yule Zari wa Afrika Kusini ambaye anaposti picha Instagram zikiwa zimeeditiwa. Angekuwa mzuri, angekuwa bado anamng'ang'ania Dai hadi leo, si angeshawapata kina Dangote? Mbona anakimbizana kimwanaume hakina hela, akimuona Dai tu anakitimua. Eti Ramadhani, Ramadhani unajibebisha kwa Dai, ila boyfriend wako ndo unasubiri Ramadhani ishe. Haki wanaume, tafuteni pesa, maana sio kwa dharau aliyofanyiwa yule Mandingo. Unajua Wema unatuangusha sisi vimbaumbao. Yaani umeshindwa kulichamba hilo lizena. Mtu ana mkono kama naniliu, unakubali ya kucheke wembamba wako. Kwanza ninavyomjua Zari hapo, anatamani kuwa mwembamba sababu hapendi uzee. Na atakugeza atakata utumbo. Tupo hapa mtaniambia. Kiukweli nimecheka sana. Eti tajiri. Kuna tajiri yuko Insta kuto kubuli Wema Sepetu, halafu mbona anapenda kukufuatilia huyo bibi kizee? Ni vile tu liniboaga na issue za Bashite siku zile, watu tulikupigania halafu ukatupa middle finger. Yaani isingekuwa ile issue, huu ugomvi ningeununua mchana kweupe hadi aombe po. Halafu nilijitahidi sana nisiingilie, ila imeniuma anavyokubul, halafu wewe design kama unamuogopa. Kusema kweli, Bituki now is a bull and she know how to pick her victim. Alichokuwa kimaanisha kwamba kiukweli Zari ni mtu ambaye anamnyanyasa Wema, yani anakuwa anamsema vibaya, halafu anajua jinsi gani ya kujilinda, anajua jinsi gani yeye kujifanya kwamba si mtu ambaye anafanya vile. Unakumbuka kipindi kile mtoto wake wamemtukana kwenye mitandao, ilivyosemekana kwamba ameanza tabia ambazo si nzuri za upande wa pili, kujiona kama labda na yeye ni mwanamke, kufanya tabia za kike. Zari alikuja akasema kwamba wabongo wanambuli sana mtoto wake, yaani wanakuwa kama vile wanamkandamiza, wanamsema vibaya. Kile kitendo si kizuri. Kwa hiyo Mange anamaanisha hata Zari pia amekuwa akimkandamiza na kumsema Wema, lakini mwisho wa siku anajua kujikinga. Mange ameamua kuingilia ugomvi wa Zari na Wema, na anasema kwamba Wema hawezi kumtukana Zari, amebaki kichwa kama boflo, hakati yeye mwenyewe mwili limejaa mpaka alivyokuja da Mama Dangote anataka kumkimbia, Mama Dangote anataka kuzimia, kwa sababu picha za Zari za Instagram na picha za Zari za live unaweza kukimbia, kwa sababu akiwa kule Instagram, akiwa South Africa, unamuona mtoto fulani kamwili kadogo, yani akifika hapa tumboni hana tumbo, halafu hapa kwenye kiuno pamejikata, halafu huku chini mashallah Zari amejaliwa. Lakini alivyokuja Mpaka Juma Lokole alishangaa, na hii kitu mpaka leo Juma amekuwa akiongea, yaani kono kono kweli kaa tembo, kwa mujibu wa Mange anavyosema, si mimi, lakini kwa kile alichokiandika Mange. Zari kiukweli alichusha kipindi kile amekuja Bongo. Alivyoenda pale Wasafi alikuwa na Juma Lokole. Juma akaa anamwangalia mara tatu tatu, anasema mbona umenenepa hivi? Lakini ukiposti picha Instagram kamodo, yani kamtu fulani hivi kanavutia, lakini mbona tumekuona live umenenepa sana, bonge la mwili, mwili umekumaliza kiukweli, yani ili mwili limekumeza. Nakumbuka hata Mama Dangote alivyofika nyumbani akamwambia, Mama T umenenepa. Mama, ni lockdown. Yani tunakula tu, tunakesha ndani, tunashinda ndani, hatutoki nje. Unaona? So ile kitu ndo maana Mange anasema kwamba mpaka Mama Dangote alitaka kuzimia kwa sababu Zari alikuwa amenenepa hatari. Ni tofauti na yule Zari ambaye walikuwa wakimuona kule Instagram. Kingine ambacho Mange amemwambia Wema alipaswa mtukane, Zari alisema kwamba Wema wanaisha tu huku akiwa hawana mafanikio. Mange akamwambia, wewe mafanikio umeyapata baada ya mume wako kufariki. Kabla ya mume wako kufariki ulikuwa una mafanikio gani? Umepata urithi, ndo mafanikio ulionayo. Kwa hiyo Wema angemwambia kwamba mafanikio ya urithi mwanamke yote yule anaweza kuyapata. So unachagua tu mwanaume mzee mzee unaishi naye, Mwenyezi Mungu akimchukua unapata zile mali. Akatolea mfano ambao kidogo hatuombei, lakini akasema kwamba ikitokea bahati mbaya majizo Mwenyezi Mungu akimchukua, Lulu atakuwa tajiri leo, tena mwanamke tajiri atamzidi hata huyo Zari, si mali za mume, hata Lulu anaweza kuzipata. Ndicho ambacho Mange aliandika kwa aka anasema kwamba Zari asijione kwamba yeye ana pesa sijui tajiri, akamwambia Wema angemtukana vile. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumzia na kweli watu walikuwa na hoji kwamba inakuwaje yule mwanaume wa Zari Diamond Platnumz yuko pale nyumbani, mwanaume wa Zari anaondoka, Diamond akiondoka mwanaume wa Zari anarudi. Na Zari aliposti akasema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio imekuwa sababu ambayo imepelekea wametengana na yule mwanaume wake. Sasa Mange akamwambia kwamba Diamond anaruhusiwa kuja nyumbani, unajibebisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yule bwana wako anaondoka, yule bwana hana pesa, ndio maana anaendeshwa endeshwa na Zari. Na kama angekuwa na pesa asingekuwa anakubali eti Diamond Platnumz akija wanajibebisha, wanapiga picha, lakini akiondoka yule bwana anarudi. Halafu Zari anakuwa anasingizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unamruhusu Diamond Platnumz kuja nyumbani kujibebisha, alafu bwana wako anaondoka. Hapo ndipo ambapo Mange alikuwa akihoji, na mwishoni akasema kwamba yule bwana hana pesa, na akawaambia wanaume tafuteni pesa ili muheshimike. Eti kwamba eti mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha yule bwana atarudi. Ni kwamba hana pesa, ndicho ambacho Mange alikiandika. Kwa hiyo Mange ameamua kuingilia bifu la Zari na Wema. Zari kwa upande wake, baada ya kuona Mange ameingilia bifu hilo, aliamua kuposti picha yake na kuandika kwamba kubwa la maadui, yeye ni kwamba wataungana wote hata kama ni Tanzania nzima, kijiji kizima, lakini yeye yuko peke yake tu anawatoa jasho, anajiita kubwa la maadui. Anasema the commander in chief, kwamba yani mtamtukana mtafanya nini, lakini yeye ndo kubwa la maadui. Utamfanyaje sasa? Yani Wema aungane na timu Wema, aungane na Mange Kimambi, sijui aungane na nani, lakini Zari yuko peke yake tu, alafu wote mnaenda kumpapatikia. Ndicho ambacho amemaanisha. Kwa hiyo drop comment yako tuambie unachukuliaje jambo hili la Mange Kimambi kuingilia bifu hili na lipi la kusema. Asante sana kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tukuombe tuweze kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ukawa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tuna update taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.